Huyu unavyoonekana huyu wakuja huyu. Huyu bwana karibu. Pale pameandikwaje pa? Stop, njoo hapa. Kwa majina anaitwa Kamanda Kamjisha, ni kamanda wa nyota tatu huku, nyota tatu huku, jumla 6. Napatikana hapo kituo cha Miembe. Ehe, nia na mazumuni nimewekwa hapa na kiongozi kwa sababu ya kukagua watu wasiokuwa na barakoa pamoja na sanitizer pia na vitambulisho kadhaa.
Yaani wewe askari wewe.
Ehe, kwa nyota 6 kituo Miembeni. Kwa hiyo kwa dhumuni hili kwanza ulikuwa unapita bila kusoma, inamaanisha we usomi.
Mawazo.
Mawazo eh? Sawa baba. Barakoa iko wapi?
Barakoa sema kweli sina.
Kosa la kwanza. Una sanitizer?
Sanitizer sina.
Sanitizer una. Kosa la pili. Wewe unataka kujifanya dunia hujui kama ina muhanga ambaye anaitwa corona.
Najua kuna corona, naelewa kuna corona, ila sina.
Ila jeuri, unajua kila kosa uwaga lina malipo yake.
Aya, nafahamu.
Kwa kawaida trafiki anaposimamisha gari na kunyoosha mkono wake juu kwa uimara na ukakamavu, akamwambia akae pembeni pale, lazima cha kwanza amdai leseni, Si ndio?
Leseni. Lazima.
Sasa umenisupport eh? Una kitambulisho cha NIDA?
Eh?
Hujasikia?
Afande, kitambulisho cha NIDA sina.
Nyinyi ndio tunawatafuta. Yaani nyinyi ndio tunawatafuta.
Kamanda nisaidie.
Na kituo kimejaa kwa sababu ya watu kama nyinyi. Nimewapeleka wenzio wengi sana.
Nisaidie kamanda, nisaidie. Kitambulisho sina, barakoa sina, sanitizer sina.
Sasa kila kosa hapa ni 30.
30,000?
Hiyo dawa ya meno. Usisogele karibu bwana, wewe muhanga wa corona.
Basi nisaidie kijana wako, ndio hivyo nimekosea. Nisaidie Mtanzania mwenzako.
Haya, sasa sikiliza. Toa 10,000.
Nacheta nauli basi.
Bwana, mimi nakupeleka kituoni. Twende tukaandikishane kituoni. Wewe vipi bwana? Sasa siku nyingine hakikisha unavaa barakoa na sanitizer. Ulikuwa unaenda huko au huko?
Nilikuwa naelekea huko.
Huko mimi naenda huko. Wajinga walio. Kumbe wajinga.
Bwana, afande. Bwana samahani. Bwana nimekumbuka bwana. Unapotoa dai receipt.
Mimi nimefupisha haya mambo yangekuwa makubwa ujue. Ningekupeleka kituoni pale, sasa hivi ungesikia vua mkanda, vua kofia, vyote ungeviacha kaunta, sawa?
Sasa unajua afande tatizo nini? Hapa naweza nikatoka hapa nikakutana na wengine kama wewe wakanikamata.
Kila unajitambua ni muhanga. Wewe unamsogelea afande, wewe ni muhanga.
Kweli? Basi, ila corona sina, corona sina mimi.
Hauna corona.
Corona sina.
Twende kituoni.
Twende.
Ngoja basi. Tugawane pasi kwa pasi.
Nini wewe?
Si mambo yasiwe mengi kwa sababu mimi nakuonea huruma, ukienda kule utakamatwa nini eh? Na mambo mengine ni mambo mengi.
Kwani ngoja, wewe ni askari.
Wa kituo cha kati Miembeni hapo.
Basi twende kituoni.
Kituoni.
Twende kituoni. Wewe si askari wa kituo cha kati. Twende kituo cha kati. Wewe ndio kanipe risiti. Mimi sina kukupa hela, umeniambia kila makosa nimekubali.
Sasa mambo ya sawa blaza.
Nimekubali, tumeelewana, nimekupa hela, hela ya makosa.
Utanijazia watu blaza, hebu nisikilize basi kwanza. Hapa mjini bro. Chukua 5,000 na mimi chukua 5,000. Haiwezi karudi kwako yote.
Hiyo hela si ya faini.
Faini.
Kwani wewe nani wewe?
Mimi askari unanikunja, unanikosea heshima. Yaani mimi afande unanikunja. Serikali unaikunja.
Basi sikia.
Tugawane 5,000
Mimi nataka risiti.
5. Kivipi?
Hata ukinipa 5,000 nikifika huko nitakamatwa tena nitaitoa hiyo. Mwisho wa siku itakuwa nisimefanya yale yale.
Basi shika hela yako bwana. Shika hela yako.
Kwani ngoja kwanza. Kwani wewe nani?
Kwani mimi mwanzo nimekutambulisha kwamba mimi afande wa kituo cha Miembeni?
Sasa mbona unanirudishia hela sasa?
Wewe shika tu hela yako bwana.
Hebu ngoja kwanza. Hebu nieleze ukweli wewe nani?
Daza mjini hapa. Mimi boniaia tu nimekaa hapo sielewi la kufanya nini wala nini, ndo nikaona bora niposie hela ugali.
Ina maana wewe tapeli.
Yaani ukweli waga umfungi mtu. Yaani mimi hapa nimekaa pale unavyoniona muda wote yani. Mimi tangia asubuhi sijala brother. Yaani brother.
Wewe tapeli. Kwa hiyo ningekuwa yani ungeshanipiga wewe. Yaani ungekuwa ushaniacha yani, ungeona mimi mnamo ungeshaniacha yani.
Hamna. Hamna. Hamna brother. Hata tungekutana. Tungekutana hata mbali. Yaani tungekutana kokote pale brother.
Yaani wewe askari hata nyono hujachana.
Mbona tu
Kwa kumbe ungeniacha muda wote huo.
hamna brother.
Sasa nataka nikwambiaje? Vijana kama nyinyi nataka iwe funzo. Yaani iwe funzo kwa wenye vijana wenye tabia kama
Kweli. Ngoja brother.